Kufuatia kupotea kwa chombo cha majini cha Titan, kampuni ya OceanGate imethibitisha mapema usiku wa Juni 22 kwamba inaamini kuwa abiria wa submarine hiyo iliyozama chini ya maji ikiwa na abiria watano waliokuwamo kutazama mabaki ya meli ya Titanic wamepoteza maisha. Kwa mujibu wa taarifa aliyoitoa mkuu wa walinzi wa pwani kutokea Marekani, nikimnukuu maneno yake, amesema sasa tunaamini mkurugenzi mtendaji wa OceanGate Stockton Rush, Shahzada Dawood akiwa na mwanaye Suleiman Dawood, Hamish Harding pamoja na Paul-Henri wamepotea kwa huzuni. Wanaume hawa walikuwa wagunduzi hodari walioshiriki kufanya zoezi hilo kubwa kwa dhumuni la kulinda bahari za ulimwenguni. Mioyo yetu iko pamoja na roho hizi tano na kila mwanafamilia katika kipindi hiki cha maombolezo. Tunahuzunika kuwapoteza watu hawa pamoja na furaha walioleta kwa kila mtu waliyemjua. Mwisho wa kunukuu taarifa hii. Watu watano waliofariki ni bilionea Hamish Harding, tajiri na mwanateknolojia kutokea Pakistan, Shahzada Dawood na mtoto wake Suleiman mwenye umri wa miaka 19, muogeleaji kutokea nchini Ufaransa na mtaalamu wa Titanic Paul-Henri, pamoja na mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa OceanGate Stockton Rush. Mwongozaji wa filamu ya Titanic James Cameron, ambaye amewahi kwenda mara 33 chini ya bahari yalipo mabaki ya meli hiyo, wakati akihojiwa na kituo cha ABC, anasema kuwa ameshangazwa na mfanano wa ajali ya Titanic yenyewe ambako nahodha alionywa mara nyingi kuhusu uwepo wa theluji mbele ya meli yake wakati akiongoza kwa mwendo kasi kwenye eneo lenye theluji. Amesema hivyo kwa sababu watu wengi waliandikia barua kampuni ya OceanGate inayomiliki chombo cha Titan kuwaambia kuwa walichokuwa wanafanya kilikuwa cha majaribio zaidi na sio kubeba abiria, na pia walipaswa kupewa idhini na mamlaka husika. James Cameron si tu kuwa amewahi kwenda mara nyingi kwenye sehemu ilipolala mabaki ya meli ya Titanic kwenye kina cha mita 3800 chini ya bahari, pia amewahi kwenda Challenger Deep, Mariana Trench, ambako ni sehemu yenye kina kirefu zaidi baharini. Kwa update mbalimbali, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina moja tu, Wepesi TV. Mimi ni Raymond William.